Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Dr. Slaa alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa basi, hii leo hapa kuna ripoti mpya kuhusiana na Dr. Slaa. Ripoti gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo namba 993 la mwaka wa 2025, ambapo Dr. Slaa alishtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wa X. Leo tarehe 27, wakili wa serikali mwandamizi Jobu Mrema aliwasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo alieleza mahakamani hapo kuwa DPP ameamua kutoendelea na shauri hilo kwa mujibu wa kifungu cha 91(1) cha mwenendo wa makosa ya jinai. Hivyo Dr. Slaa yuko huru na ataendelea na mambo yake. Pengine hii inaweza ikawa ni habari njema na ni habari nzuri sana kwa wale ndugu jamaa na marafiki wa Dr. Slaa, kwa sababu ni wakati sasa wa kurudi uraiani na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Na amekaa gerezani ama lumande kwa zaidi ya wiki kadhaa, hivyo ni mtu ambaye alikuwa yupo lumande kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa hivi sasa ameachiwa aendelee na maisha yake kama yalivyo, na kosa ambalo alikuwa ameshtakiwa nalo ni la kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na habari hii ambayo imetoka hii leo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.